Ça va bien baba mkwe? And one baba mkwe famous.
Ibwe, hongereni kwanza kwa ushindi kwenye uwanja wa ugenini hapa dhidi ya KMC hii leo.
Shukrani sana. Mechi nzuri. Nafikiri tulisema tangu mwanzo kwamba kila mchezo ambao tunacheza tunataka tukunje alama nyingi kwa vile inavyotosha ili kuona tunasogea kiasi gani. The more point you collect, the more closer you get to the trophy. Kwa hiyo kama target yetu msimu huu ni kupambana kwa ajili ya ubingwa, nafikiri jambo la kwanza na la msingi la kufanya ni kupata matokeo mazuri kwenye kila mchezo. So kuna watu walidhani pengine labda KMC kwa wanyonge mpaka sasa hivi kwenye namba ya michezo ambayo wamecheza na namba ya alama ambayo wamekusanya, pengine mechi ingekuwa rahisi, lakini nafikiri mliona na sisi tumeitreat mechi kama tunacheza na watu ambao ni size yetu kabisa. Ndio maana mmeona yalitokea yaliyotokea kwenye first half, second half tukarudi kwenye mchezo wetu rhythm ya kawaida, tukapata matokeo mazuri. Kwa hiyo kikubwa ni alama tatu ambazo tumekunja na kusahau ambacho kimetokea tayari na kufocus kwa ajili ya mchezo unaofuata.
Waliwapo ushindani kiasi gani? Kwa sababu kuna watu wanaamini hivi sasa KMC wanatafuta tu starting point ili waweze kurejea kwenye ubora wao.
Ukweli ni kwamba KMC wako unga. Huo ndio ukweli. KMC wako unga. Lakini kawaida ya mpira wa miguu huwa unabadilika zikikutana timu mbili za nature tofauti. Yaani KMC angekuwa anacheza na timu ya daraja lake pengine leo angeumia vibaya zaidi kuliko alivyocheza na sisi. Ukicheza na Azam FC lazima utajikaza, utakangamala kujaribu kushowcase. Pengine revamp inaweza ikatokea hapo, pengine. Lakini sisi sio kuhusu wao wamejiandaaje au ni ushindani kiasi gani. Sisi ni kuhusu gameplay yetu imefanya kazi kiasi gani, tunaweza kufuata kile alichokisema mwalimu kwa kiasi gani na kudeliver kwa mashabiki wetu kwa kiasi gani ili timu ipate alama ambazo inaendelea kuiweka pale juu. Lakini walicheza vizuri. Yaani proper kabisa first half kila mtu anasonya anasema Azam tunarukaruka tunafanyaje, lakini sio kuhusu Azam kurukaruka, pia waambiwe kwamba KMC na walicheza vizuri first half.
Unazidi kumtia
Selemani Nado anafunga magoli mawili kwenye mchezo wa kwanza. Ina maana dakika zingeongezwa pengine angepata hat-trick kwa mara ya kwanza kwa wachezaji wa Azam FC. Unazungumziaje kiwango chake
Kama angebaki uwanjani kwa muda mrefu zaidi, nafikiri ingekuwa ni damage kubwa zaidi kwa KMC. Idi ni explosive winger. Yaani ni winga moto, winga baridi. Kuna muda analipuka, kuna muda slow. Akilipuka analipuka kweli, ndio ambacho amekifanya kwenye mechi ya leo. Pale ambako anapata nafasi anakuwa explosive. Ukimuona tu anaisaidia timu kucheza, unamuona kwenye run zake za kawaida anacheza, anajaribu kupenya, anafanyaje. Ndivyo mpira ulivyo. To me ni miongoni mwa walimu wakubwa sana ambao wanafundisha namna ambavyo mawinga wanapaswa kucheza. Na uzuri leo kocha Gamondi alikuwa akimwangalia, na hakika pale juu mwalimu Gamondi alikuwa anasema kuna huyu natakiwa nimpe walau nusu saa huyu au kipindi kizima kule Morocco. Kwa sababu Ronaldo mnakumbuka alicheza dakika 5 tu kaacha gumzo. 5 tu zilitosha kuacha milio. Sasa ushawaza dakika 45 zingekuwaje? So he's one of the best wingers we have in the team. Lakini kikubwa zaidi ni mchango wake ambao anautoa kwenye kuisaidia team overall. Na mnajua sisi hatuna makelele. Sisi mchezaji wetu akifanya tutasema kafanya, basi we call it a day, tunaendelea na shughuli zingine.
Unazidi kumtia unyonge mchezaji Chukuchuku.
Chukuchuku haya na hali mbaya.
Kaondoka kwa
Nimemuona pale juu ana nguvu ya kwenda kufuturu Chukuchuku. Chukuchuku, simuona hapa.
kaondoka.
Akakimbia muda mrefu.
Sema inaumiza kweli KMC mpaka leo pointi 8. Ah, hiyo jau hiyo. Yakaa vizuri.
Amesema lakini hawashuki. Bado ana imani. Kwa hiyo
Heshima ya timu. Yaani kuna swala la wewe kutokushuka na kuna heshima ya timu. Kwa nini kila watu wanavyokuja tu wanajibweda? Ndo swala. Kwa nini watu wanavyokuja tu mti hata kama una miba wao wanapanda tu? That's the thing. So hopefully watarudi kwenye ubora wao. Kama kuna watu wamewakunjia, wakunjue nafsi. KMC uwanja ni mzuri, kwa hauna timu yake iko ligi kuu, alafu anakuja timu zingine halmashauri inapiga tu mzigo. Hainogi. Wajikaze tubaki ligi kuu, lakini wafanye revamp, bado wana timu nzuri, wanaweza hapo.
Kwenye wale
hautamani kuona kwenye
Ibwe, ni kama mnafukuza mwizi kimya kimya kwenye mbio za ubingwa.
Hapana, wala si hata timu ya kushindania ubingwa hatuna.
hamjapoteza hata mchezo mmoja.
Bado hamjapoteza.
Hatuna. Nasema hivi, unavyoiona ile Azam FC na ukubwa wake na performance zote hizo, sisi timu ya kupambana nao huko hatuna. Timu ya kukimbiza mwizi kimya kimya hatuna. Sisi tuna timu ya kucheza mechi zetu, tushinde mechi zetu, basi.
Ila mnahitaji ubingwa.
Ubingwa tutapambana. Tutapambana, lakini timu ya kufukuza mwizi kimya kimya tunatoa wapi?
Bado.
Tunatoa wapi sisi?
Ibwe, mmeshamfunga mmoja.
upo kwenye mashindano alafu useme hivyo
Masikini fikiri sisi.
Sisi tupo, tutacheza mashindano. Timu ya kucheza mechi zetu kupata ushindi tunayo, tutaitumia.
Lakini pia timu ya kuwafunga ma title contenders na mmeshafanya.
Tunayo.
Na ndio mshafanya.
Lakini kukimbiza mwizi kimya kimya.
Kumfunga Simba ndo mojawapo ya njia hizo na mmemfunga.
Anayefuata ni Yanga.
Yaani kumfunga Simba ni tayari.
Na nyie mtapelekwa kule.
Wapi?
Hampaogopi?
Utasema tu.
Uzuri wa Azam FC, muda wowote, popote, yoyote, fresh.
Nyinyi wala hamtaandika barua.
Si ni waumini wa mpira wa miguu. Sisi sio hapa. Si tuambie ngome naenda kupigwa Amahoro Rwanda. Tunaenda tunachimba tunarudi mjini. Ukiwa unajua mpira huwezi kupata tabu na vitu vidogo hivyo. Sasa waambieni ambao wamekataa kwenda Zanzibar. Ndio nilichokuwa nasubiri. Takataka hii. Takataka hii. Waambieni waliokataa kwenda Zanzibar wachague bara au pwani. Wagome kwenda pwani kukutana na wale, wabaki mjini na sisi. Nje ndani.
Nyinyi mmeshaanza. Mlipata bao mbili.
Mke wa mtu mtamu yule. Hello.